Kuna watu wengi sana ambao wamefanikisha katika safari yangu ya mafanikio mpaka hapa nilipofika.
Quick ball to Fernandinho.
Management yangu, academy, wazazi, marafiki, baadhi ya wachezaji ambao ni malegend wakina Juma Kaseja, kina John Bocco na Mbwana Samatta. Nilianza kucheza mpira nikiwa kwenye timu ya shule ambapo nilikuwa darasa la 3, nikaanza kucheza kwenye timu ya shule. 2016 nilikuwa darasa 7, nikapata tena nafasi ya kwenda kwenye timu ya mkoa, mashindano yaliyofanyikia Mwanza. Nikafanya vizuri katika mashindano yale na nikaweza kupata scholarship ambayo imeweza kunipeleka katika kituo cha The Football House ya jijini Mwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha yangu ni kujiunga kwenye kituo ambacho bora ambacho kinaanza kujiendeleza katika kisoka, ambapo nitaweza kuendeleza kipaji changu. Sikukaa sana, baada ya wiki 2 nikapata nafasi kuitwa kwenye timu ya taifa. Wanafanya mazoezi na timu, kulikuwa mchujo kwenye timu, watu wengi sana, lakini nikapata nafasi ya kubaki kwenye timu. Kiukweli katika safari yangu ya kwanza kuelekea Europe ilikuwa ni ngumu kabisa, lakini ilikuwa ni ya furaha kwa upande wa pili. Kwa mara ya kwanza nafika Europe, kwa mara ya kwanza naenda kucheza mpira ambao kwenye ndoto yangu ambao natarajia kwenda kufanya, ndio mara yangu ya kwanza ambapo nikaweza kufika.
Fernandinho. This is Kevin De Bruyne, and this is why.
Wito wangu kwa vijana wenzangu ambao wana malengo ya kufikisha ndoto zao pale wanapohitaji, nidhamu ya tabia, nidhamu ya mpira ndio vitu vingi vya msingi ambavyo unaweza kutimiza ndoto yako.
Kwa hiyo naamini endapo kuna marekebisho
Na hata kama sio mchezaji, una fani nyingine, una talent nyingine, nidhamu ndio kitu cha msingi sana. Lazima ujishushe, uwe mpole, uwe mvumilivu na changamoto zote ambazo unazokutana nazo. Nategemea miaka 5 ijayo kucheza katika ligi bora sana duniani, na miaka 5 ijayo niwe mchezaji bora sana duniani. Kikubwa zaidi namuomba Mungu kila muda, nafanya juhudi kwenye mazoezi na kwenye mechi, nikiwa kama kijana na umri mkubwa sana wa kufanya makubwa katika nchi yangu na dunia nzima kunifahamu katika kipaji changu cha soka. Nahitaji kuwa mchezaji bora wa dunia, nahitaji kuwa mchezaji bora wa Afrika na kuchukua tunzo nyingi na makombe mengi ambayo duniani wachezaji wengi wakubwa tunaona wakichukua.